Nini?
Kwa hiyo naishi vipi?
Utaishi utakavyoishi. Yaani kama unavyopeleka umbea majirani, sasa hivi ndo utakavyoishi, lakini sio kwangu mimi. Yaani umekuwa mwanamke gani? Eh? Wewe ni mwanamke gani? Vitu vyangu mimi vya ndani unaenda kuwatangazia watu vinahusu nini?
Umetoa wapi kama sio nawe mbea?
Kwa hiyo mimi nimekuwa mbea, si ndio?
Ndio.
Yaani kuniambia habari ambazo wewe unaenda kuambia, mimi nimekuwa mbea.
Ndio.
Eh? Sasa kwa taarifa yako, utaenda kula kwa hao hao unaenda kuambia hivyo vitu vyangu, ndio utaenda kula kwao, lakini sio kwangu mimi.
Ungekuwa utaki hayo yote yafike huko, ungekuwa unanitimizia kila ninachokitaka humo ndani.
Ah, kitu gani ambacho unachokikosa? Eh?
Unatimiza vyote humo ndani wewe?
Wewe kitu gani ambacho unakosa humu ndani?
Unatimiza vyote humo ndani wewe?
Uli wewe, uvai, ulali. Habari zako hizo mimi sizipendi na nishazichoka. Eh, bora jirani ulivyokuja. Jirani mke wangu sasa hivi kuna vitu ambavyo ananifanyia kiukweli mimi siriziki navyo na sivipendi kabisa. Na nimemvumilia vya kutosha muda mrefu sana. Vitu ambavyo mimi navifanya vya asili anaenda kuambia watu ambao yani haviwahusu hata kidogo. Na isitoshe kinachoniuma zaidi anaenda kuambia marafiki zangu, marafiki zangu. Kiukweli leo hata hela mboga mimi sijamwachia. Ataenda kula kwa hao hao anawaambia vitu hivi.
Ndoa ambayo iko mikononi mwa watu, hiyo sio ndoa. Ndoa ni ile ambayo iko mikononi mwa wanandoa wenyewe. Ukiona ndoa yako kila saa kila muda inazungumzwa sana na watu wa nje kuhusu tabia zenu na mwenendo wenu mzima wa ndoa yenu, mjue kabisa tayari mmeshakaribisha sumu ya kuisambaratisha hiyo ndoa. Ndoa ni taasisi inayoendeshwa na watu wawili tu, yaani mke na mume basi. Na ikitokea mke au mume akashindwa kulinda thamani ya ndoa, akashindwa kulinda siri za ndoa yake, na akashindwa kuyalinda mapungufu ya mwenza wake, basi hapo tegemea ndoa hiyo kutumbukia kwenye midomo ya watu. Msingi mkubwa katika hili ni kuyalinda yale yote yanayotokea ndani ya ndoa, yawe mazuri, yawe mabaya, hayapaswi watu wa nje wayajue. Mume na mke mnapaswa kujiheshimu na kuheshimu ndoa pia, kwa sababu mtakaposhindwa kufanya hivyo, mtakuwa mnaidhalilisha ndoa yenu na kujidhalilisha nyinyi wenyewe. Nina imani nimeeleweka. Hebu tukue kifikra sasa. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.